Leo nakukumbusha ni Februari 6, ni siku ya kumbukumbu yake ya kuzaliwa gwiji huyo wa muziki wa reggae ambaye wengine wanaamini kwamba alikuwa ni nabii aliyetumwa kwa kazi maalum na dunia haitakuja kushuhudia mwanamuziki mwingine mwenye umaarufu wa kuimba tungo za namna hiyo. Mwanamuziki huyo katika maisha yake na albamu yake ya Exodus iliyotoka miaka mitatu kabla ya kifo chake, aliahidi kurejea Afrika na kuja kuishi nchini Ethiopia kutokana na imani yake ya kuwa mfuasi wa Haile Selassie au Rastafarianism. Lakini kabla ya kuzungumza na wageni wa alasiri ya leo, GOTTA IRIE, promota mashuhuri wa muziki wa reggae ndani na nje ya Tanzania, na RAS Mabondo Makoneni, huyu yeye ni mwenyekiti wa Rastafari United Front au RUF, makao makuu Afrika Mashariki. Angalia ripoti hii fupi, alafu nitakuja kuzungumza na wageni.
Na mfuatiliaji wa kipindi cha Alasiri, hapa ni katika eneo ambalo ni maarufu kwa jina la Kilo Tano, ndipo yanapopatikana makumbusho ya taifa ya Ethiopia. Na unapoingia ndani tu unakutana na sanamu kubwa la mfalme wa zamani wa nchi hiyo, Haile Selassie. Ninapofika katika eneo hili nakutana na kijana huyu ambaye kazi yake kubwa ni kupokea wageni na kuwatembeza katika maeneo mbalimbali ndani ya makumbusho haya ya taifa ya Ethiopia.
And Haile Selassie is the king of Ethiopia, and he was a king like for 40 years.
Haile Selassie ni mfalme wa Ethiopia. Alikuwa ni mfalme kwa takriban kipindi cha miaka 40 hivi, na kuna kipindi alisafiri kwa ndege kuelekea nchi ya Jamaika.
And when he was for 40 years king, he fly to Jamaica.
Alipofika katika nchi ya Jamaika, watu wa huko walikuwa hawana mvua kwa kipindi kirefu.
When he fly to Jamaica, in Jamaica there's no rain for a long time. So when Haile Selassie arrived in Jamaica, he came out with umbrella.
Alipofika huko mara baada ya kushuka kutoka kwenye ndege, alikuwa amebeba mwamvuli mkononi mwake.
They said to him, "Why you have umbrella?" And he said like, in the seconds it will be rain.
Wenyeji wa huko wakamuuliza, kwa nini umebeba mwamvuli?
So at that time the rain coming.
Akawaambia kuwa ndani ya kipindi kifupi mtapata mvua.
And after that they start believe by him.
Na kweli ndani ya kipindi kifupi mvua ilianza kunyesha, na kuanzia wakati huo wakaanza kumuona si mtu wa kawaida, wakaanza kumwamini.
And also for Jamaicans, he gave them a land in Ethiopia, which is called Shashamane, which is 3 hours from Addis Ababa.
Na hapa Ethiopia amepewa eneo ambalo ni kama saa
What is the name again of this place?
This place, 5
3 hivi kutoka eneo hili hapa
5 kilo.
because of the distance.
tulipo. Baada ya kupata simulizi fupi kutoka kwa kijana huyo, inaelezwa kuwa katika watoto wake aliokuwa nao mfalme huyo wa Ethiopia mwenye heshima kubwa nchini humo na kwingineko, ni watoto wawili tu ndio wanaoonekana kupewa heshima kubwa ndani ya taifa hilo kwa kutengenezewa sanamu. Na hizi ni sanamu zinazowaonyesha watoto hao kutokana na sifa zao kubwa walizokuwa nazo na jinsi walivyokuwa wakiheshimika wakati huo ndani ya taifa hilo.
Mtazamaji, nyuma yangu ni picha ya sanamu ya mtoto wa Haile Selassie ambaye anajulikana kama Tsehay, ikiwa na maana ya jua. Na mtoto huyu tunaambiwa alikuwa ni nesi wa kwanza wa taifa la Ethiopia na amesoma katika nchi ya Uingereza. Hapa kwenye sanamu hili utaona kama kuna mtu akiwa anaomba kusaidiwa kwa sababu mtoto huyu wa Haile Selassie alikuwa ni nesi wakati huo. Kwa hiyo huyu ni mgonjwa anahitaji kusaidiwa. Yes, mtazamaji wa Alasiri, naendelea kutembeza katika maeneo mbalimbali ambapo kuna kumbukumbu ya Haile Selassie, mmoja wa watu muhimu sana kwa taifa hili la Ethiopia. Nyuma yangu hapa ni mtoto wake wa kwanza aliyefahamika kama Prince Sagadi. Na inasemekana kwamba mtoto huyu alipata ajali huko Uingereza na kupoteza maisha.
Nikiwa bado ndani ya makumbusho hayo ya taifa, naonyeshwa eneo jingine ambalo lina sanamu ya Haile Selassie akiwa na wanafunzi wake 12, akizungumza nao mambo kadha wa kadha, lakini kuna jambo moja kubwa ambalo anawasisitiza wanafunzi wake kulizingatia zaidi.
Mtazamaji wa Alasiri, eneo hili ni Haile Selassie, anaonekana Haile Selassie akiwa, linaonekana sanamu la Haile Selassie akiwa na wanafunzi wake 12. Hapa kikubwa ambacho anawasisitiza ni swala zima la kuzingatia muda. Na inasemekana kwamba wanafunzi hawa 12 ambao wanaonekana katika eneo hili, kwa maana ya sanamu la wanafunzi 12 pamoja na Jibril Haile Selassie, mmoja wao yupo bado anaishi mpaka leo. Hiki ndicho kilichoko hapa katika makumbusho ya taifa ya Ethiopia. Naitwa Ntibashima Edward kutoka Addis Ababa, Ethiopia, na unaendelea kutazama Alasiri.
Asante Ntibashima Edward. Nilichokipenda kutoka kwako ni kutamka ile neno Ethiopia kama wanavyotamka wao, ile Ethiopia iliyokuwa ndio baba wa umoja wa Afrika katika bara letu hili. Sasa mtazamaji, nilizungumza hapo awali kwamba kutafakari hili nitakuwa na wageni wawili, na upande wa kulia kwangu, mkono wa kulia, ni promota mashuhuri wa muziki wa reggae Tanzania, lakini nje pia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, GOTTA IRIE, ambaye atakuwa nayo mengi sana ya kuzungumza. Gotta, yapo mengi ya kuzungumza bila shaka kwenye siku hii.
Ndio maana tumekuja hapa tuyazungumze.
Asante Gota. Lakini kushoto kwangu ni mwenyekiti wa Rastafari United Front ama RUF katika Afrika Mashariki, Ras Mabondo. Peace and love.
And love.
Lakini lazima itoke moyoni.
Ni kweli.
Labda kwa muda wetu Gota, nikianza kwako. Leo ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa mwanamuziki mashuhuri sana Bob Marley. Tunaitazama vipi kwa Tanzania? Naona hakuna chochote kinachofanyika chenye kutia hamasa ya muziki huu wenye kupigania harakati za kukomboa uhuru, au tayari tuna uhuru?
Uhuru ni kitu kingine, kumzungumzia Bob Marley kitu kingine, na muziki ni kitu kingine. Kwa nini nasema hivyo? Umeniuliza vitu vitatu ambavyo nimeviweka kichwani, nataka vizungumzie. Hii ni siku ya kumkumbuka, siku ya kukumbuka kuzaliwa kwa Bob Marley na vile vile muziki wa reggae. Kwa hiyo yeye aliubeba ule muziki wa reggae ukaja duniani. Muziki wa reggae sasa hivi na matukio yanatokea. Moja ni sisi tuko hapa tunazungumzia hiyo ya Bob Marley. Sema unaangalia labda nini kinafanyika kule kwa jamii, si ndio? Lakini hapo wapo watu wana kumbukumbu, wanakaa wanasikiliza mziki, wanafanya na kumbukumbu nyingine za kumkumbuka yule na ule mziki wake. Kwa hiyo yapo yanayofanyika, sema hayajafikia kwenye mainstream ambao watu kama nyinyi wa media mkiyapata mnayatangaza kule kwa watu, hey, hichi kinafanyika au hichi hakifanyiki. Lakini yapo yanafanyika na watu, yameanza tokea siku 3-4 zilizopita. Kumekuwa na event za muziki wa reggae kwenye clubs na mikusanyiko mingine ya watu wamefanya na kuzungumzia huo muziki wa reggae. Kwa hiyo bado inafanyika kwa watu kule.
Tarejea kwako Mabondo. Nimeiona Addis Ababa kwa mwandishi mwenzetu Tibashima, eneo la makumbusho kabisa ya taifa ambalo lilitengeneza Afrika kutoka OAU, leo tunajivunia AU, Umoja wa Afrika. Ilipaswa kuwa vile.
Hapana. Godman, ni jambo la kusikitisha kwamba bara la Afrika linatambua mchango mkubwa sana wa Mfalme Haile Selassie, na labda kwa sababu tu ya kutotaka tu kuwajibika juu ya ile heshima ambayo aliipa Afrika kwa kuleta umoja wa nchi huru za Afrika OAU mwaka 1963 na malengo yake. Na kama isingekuwa Mfalme Haile Selassie kuwa katika hadhi aliyokuwa nayo ya kuwa mfalme si tu wa Ethiopia lakini wa bara zima la Afrika, kwa sababu maandiko mbalimbali ama tunasema waandishi mbalimbali wanafahamu Ethiopia maana yake nini. Ethiopia ni bara zima. Ni kwamba tu kwa sasa hivi tunachoweza kusema tu kwamba tumekwisha aminishwa kwamba utawala wake Haile Selassie haukuwa madhubuti ama haukuwa unatosheleza mahitaji ya Waafrika kwa kipindi ambacho sisi tupo sasa hivi. Lakini kwa kipindi ambacho alikuwepo yeye kumekuwa na mambo mengi makubwa sana, na kama nilivyosema, la kwanza ni hilo kuundwa kwa Umoja wa Afrika ambao makao yake makuu yako, matunda makuu.
Hayo ndio yalikuwa matunda peke yake. Ni hayo tu, lakini ulikuwa utawala wa kifalme na utawala wa leo wa serikali na demokrasia, labda pengine ndio tunaona inakuwa nyuma.
Ni kweli kabisa,
Hii inachangia hiyo.
ni kweli inachangia kwa sababu ule ufalme ni mwendelezo, na kwa sababu kulitokea vuguvugu pia la wanafunzi kutaka mabadiliko ya siasa, kutaka kutoka kwenye ufalme kuingia kwenye demokrasia. Kwa hiyo kipindi cha Mengistu Haile Mariam kuingia madarakani ndiko kulikovuruga ile historia. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba mchango mkubwa sana wa Mengistu Haile Mariam kuvuruga ile historia ambayo Mfalme Haile Selassie aliiweka.
Mabondo, unaizungumziaje ziara hiyo ya mwaka 1966 Aprili Jamaica, Haile Selassie akaonwa kama nabii, tena akafananishwa na Yesu Kristo kwa upande wa imani yako ya Rastafarianism?
Ni ziara ya kutukuka kwa sababu Haile Selassie kiafrika anapewa heshima ya kuwa Mungu. Nazungumzia kiafrika, sio kidini. Nazungumza kama Mwafrika. Kwa hiyo kiafrika mtu akiwa mfalme, yeye ni Mungu kati ya watu. Anategemewa kwa ushauri, anategemewa kwa maamuzi, na ndiyo atakayekuwa kiongozi mkuu kwa watu wake. Kwa hiyo kutawazwa kwake Haile Selassie mwaka 1930 kuwa mfalme wa wafalme na bwana wa bwana, simba mshindi wa kabila la Juda, Kulileteleza mwamko mkubwa sana kwa Waafrika waliokuwa utumwani, tunasema kule ugaibuni ama tunasema Jamaica, ambapo waliweza kuona kwamba ndio mwamko wao, unaona, wa kuweza kuona amekuja mkombozi katika mioyo yao, lakini pia katika imani yao, kwa sababu hakukuwa na kimbilio lingine la kuweza kumwona Mungu anayefanana na Waafrika, kwa sababu tumekwishaona miungu ya kigeni, miungu ya mataifa mengine, lakini Mwafrika hakuwa na mahala pa kukimbilia katika mioyo yake na vile vile kiimani. Kwa hiyo wanamuona Haile Selassie au tunamuona Haile Selassie kama Mungu katika utamaduni, nasema na Rastafari.
Wa Rastafarian. GOTTA IRIE, napenda uzungumze kidogo. Falsafa gani anazungumza Bob kuhusiana na Haile Selassie?
Ni kama wengine wote duniani ambao wana imani. Imani tukiacha dini, dini ni mfumo, dini yoyote ni mfumo wa kuifikia ile imani, lakini imani iko kwenye nafsi ya mtu. Kwa hiyo yule mwenye nafsi anachagua njia gani ataifuata, imani gani ataifuata kwa ajili ya kukamilisha ile imani yake. Kwa hiyo kama alichokuwa anazungumzia Bob Marley ni nafsi ya mtu yoyote kwenda kutafuta, kwa sababu vitabu vitakatifu vinaandikwa, aliumba mwanadamu kwa mfano wake. Kwa hiyo mimi nitaangalia mfano wangu ni upi na mimi nifuate huko. Kwa hiyo hicho ndio alichokuwa anazungumzia pale Bob Marley, kama ilivyoandikwa kwenye Biblia kuwa atakuja mtu ambaye atakuwa ni mfalme wa wafalme.
Mziki wake umechangia nini Gotta wa Bob?
Mziki wa Bob Marley. Mziki wa Bob Marley umechangia mwingi kuanzia alipoanza yeye kutunga mziki. Maana tukirudi nyuma, alianza kijana mdogo huko St. Anne's, akakataa kwenda kusoma, akataka kufuata mziki, akakimbilia Kingston. Na tunakumbuka baada ya kukutana na rafiki yake mmoja anaitwa Desmond Dekker, wakati wanajifunza ile welding, yeye alikuwa anataka kufuata mziki na alikuwa ameshakutana na nani?
Bob
Bunny Wailer. Anasema kwa nini?
wakikaa geto pamoja
Akasema mimi nitatengeneza mziki. Kamuona siku moja nani rafiki yake Desmond Dekker ambaye wanafanya kazi zote za kuchomelea zile, ameenda kurekodi na yeye akataka kurekodi. Akaenda studio ambayo ni Beverly's Record mwaka 62.
almost akiwa na tangu amezaliwa 1945 mpaka 62, miaka kama
17 sio 16, 17 wakati huo. Lakini alienda akarekodi wimbo wake wa kwanza wa Beverly's unaitwa Judge Not, ambao ukiangalia hata ukifuatilia story yake na muziki wake, ule ulikuwa ni muziki ambao umetoka kwenye nafsi yake, wimbo wa kimapinduzi. Anasema judge not, usinijudge mimi.
tusinihukumu au
Usinihukumu. Kwa hiyo ilikuwa inatoka kwa nafsi yake kabla hajaanza kufika kukutana na jamii kubwa, mpaka kukutana kuingia kwenye imani ya Rasta na kuzungumzia mambo mengine ya kidunia. Maana hizo ni hatua mwana wa Adamu anapitia. Au sio? Unaanza utoto, unakutana na rafiki zako, unakuja unakutana na wakubwa, unakuta mawazo yao, unapata changamoto nyingine za maisha. Kwa hiyo alivyoanza na ile alifanya kwa mtazamo wake. Baada ya hapo akaja kukutana na jamii ya Rasta ambayo ikampa upeo mkubwa zaidi wa kijamii wa dunia. Akaja akajitambua yeye kama Mwafrika, maana alikimbia kule, si unajua yeye alikuwa amechanganya. Akajitambua kama Mwafrika. Kujitambua hivyo na ile falsafa ya Rasta ikamuelekeza kwenye Afrika, na akajua nini, akaisoma historia, akajitambua na yeye kama Mwafrika, akaiweza kuzungumzia maisha yake aliyokuwa amepitia, kuizungumzia kwa jamii nzima kupitia muziki na ule utambuzi wa Uafrika wake kupitia Rasta.
RAS Mabondo. Umeiona Ethiopia leo ilipofikia, unaionaje pia movement ambayo mnafanya sasa kutoka Tanzania, Afrika Mashariki mpaka duniani kwa ujumla? Sasa ukamilishe na kuelezea movement hii.
Kwa sasa hivi Rastafari ulimwenguni kote inakuwa kwa kasi kubwa mno. Na naposema kasi kubwa mno ni kwamba kumekuwa na mwamko wa Uafrika zaidi, hasa kuangalia Afrika kama kimbilio la mwisho. Kwa sababu huu ni mruko wa mwisho kwa kwanza ulimwengu mzima, kwa sababu dunia imekuwa ikiendeshwa kwa siasa tofauti tofauti, lakini hakuna amani, silaha za maangamizi zinazidi kutengenezwa. Kwa hiyo Rastafari amekuwa akizungumzia ukombozi, Kuleta amani, kuleta usawa wa haki za binadamu. Kwa hiyo tunaweza kuona hata mziki pia umekuwa ni msukumo mkubwa sana kuwaletea watu mwamko. Kwa hiyo kwa wakati huu nachoweza kusema kwamba kwa nini Rastafari tunazungumzia umoja, umoja ambao upo katika kuleta ubinadamu kuja pamoja, kuweza kuwa na sauti moja, kwa sababu tunaona silaha za maangamizi zinazidi kutengenezwa ambazo hazitatupeleka mahala popote. Kwa hiyo ni lazima sauti ya mtu Rasta ambaye amekuwa akizungumzia tu amani na upendo, lakini sasa ianze kudhihirishwa miongoni mwa wanadamu. Kwa hiyo RUF kuundwa kwake kwa sasa hivi takriban ya miaka 4 sasa, chimbuko likiwa nchini South Africa, lakini sasa hivi imekwisha sambaa katika nchi 10 ndani ya Afrika: Namibia, Botswana, Zimbabwe, Malawi, Mozambiki, Tanzania, Kenya, lakini pia na nchi nyingine 3 nje ya bara la Afrika ambazo ni Brazil, Panama pamoja na nchi ya tunasema Panama, Brazil pamoja na Argentina. Lakini pengine tunaweza tukasema kwamba hapa nchini Tanzania tumekwisha sambaa kwenye mikoa 12. Na lengo ni hilo hilo, kuleta hamasa, kwa sababu tunaposema muungano wa Rastafari kwenda mbele, tuna falsafa inayosema kwa muungano tunaipeleka Rastafari mbele, kwa sababu Rastafari ina sifa na hadhi zote za Uafrika. Kwa hiyo tunapozungumzia Uafrika tunazungumzia Rastafari.
Tutakuja tujue zaidi hiyo RUF, lakini pia movement ya Taramo na masuala mengine katika Tanzania. Neno lako la mwisho Gotta, kabla ya kutoka hapa.
Mimi nashukuru kwanza. Neno la mwisho kusikiliza mziki. Mziki ni jumla, sisemi mziki wa reggae tu kwa sababu mimi nadili na mziki. Sikiliza mziki na kuelewa nini kinasemwa kwenye mziki na vile vile kuenjoy burudani ya mziki.